Na huyo ndio huyo hapa.
Na huyo ndio huyu.
Ako na mandugu wengine ama madada?
Madada wako. Niko na wasichana wanne, huyo kijana ndio wa kwanza.
Mara ya mwisho uliongea naye lini?
Kuongea yeye na mimi na yeye, mimi tumekaa kaa.
Na huyu kijana yeye. Okay.
Najua sana ni mtu mzima, mtu akipata kitambulisho huyo ni mtu mzima.
Mhm.
Sasa zile usiku tunaongea na juu kitu yote ikitendeka, hawa wakiwa nao huko juu, wale wanakaaga nao naweza jua. Na mimi nikimtaka najua mahali naweza mpata. Lakini kama sina shughuli sasa, unaona.
Unatoka sehemu gani Kenya?
Mimi kwetu ni Murang'a. Kwa Mesukiteki huko.
Kijana alikuwa anaishi wapi?
Alikuwa anaishi hapo Makadara na mimi naishi hapa Heroes Industrial.
Ehe.
Unaweza karudia namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0726 116 292.
Na jina pia.
Jona yangu ni Jona Kariuki Nyambura.
Jina ambayo itatokea mtu akikutumia M-Pesa.
Ehe. Na kijana jina yake ni majina ambayo tumeona kwenye.
Naitwa Boniface Mwangi Kariuki.
Okay. Na hofu yako ilikuwa gani mzee hapo awali na saa hii, hofu yako ni gani katika hali ambayo yuko? Hofu yako ilikuwa gani wakati huo na saa hii hofu ni gani kwako? Na
Una uoga gani?
ile ulikuwa unahofia,
Unaogopa nini?
Oh, mi naogopa sasa niko na woga juu mahali yako, mi naogopa juu, lakini naona Mungu anaweza fanya chochote na akuwe sawa.
najua ulikuwa unahofia labda.
Lakini sasa hata usiku nilikuwa nakaa machozi inatoka yenyewe. Hata nikienda nyumbani nikaa mahali mpaka nikakaa chini.
Asante.
Daktari, one minute, dakika moja tu.
Pengine tupate mwenzake.
Umeweza kumwona daktari amekuongelesha akakwambia vile hali yake ilivyo?
Hata nimeenda hapo, hata tumeenda na huyu na tukaangalia tukaona ni yeye. Juu hata huyu anauzaga naye kutoka akiwa kijana mdogo Saidi, na tukaongea na yeye. Daktari tena amekuja hapo, ule alikuwa na dili na yeye akasema sio mbaya sana, amemtengeneza, akakosa.
Asante sana.
Asante.
Pengine tupate mwenzake hapa, utatueleza ni kipi kilichojiri wakati huo rafiki yako alipo kabiliana na mafande. Kuliendaje? Ulikuwepo hapo?
Jina yako kwanza.
Oh, my name is Edwin Kagia. I'm a vendor. We were selling mask in the street. Fortunately, Boniface Mwangi was selling mask at Imenti. Fortunately, the tear gas canisters were rolling on all around. Hapo ndio polisi alikuja akampiga makofi. Ungeona kwa picha walikuwa polisi wawili. Polisi wa kwanza akampiga makofi, huu mwingine huu mwenye alikuwa na tear gun canister akamfukuza. Huu mwingine sasa ndio alirudi akamshoot. Venye alimshoot sasa, hapo ndio Kenya Red Cross walikuja wakamchukua na wakamleta hapa hivi. Personally nilifika hapa asubuhi na mapema kufuatilia briefing zake, tukaenda tukaongea na masecretary na wakatukubali twende tuone huyo patient, na tumeweza kumuona na tumeona anaendelea vizuri. So Kenya tu tungetaka kusema kwa Wakenya tuzidi na maombi, na tunajua God willing Boniface Kariuki Mwangi atakuwa safe. That's what I have for now.
How can you describe your friend Boniface?
Ni kijana mzuri manake mimi ndio nilimlete mahali anauzianga juu alikuwa anauzia side za railways na mienendo yake imekuwa mienendo mzuri, na hata jana ungeona alikuwa tu anauza mask, so kulikuwa na magunzi wenye walikuwa wanaibia watu, na yeye alikuwa tu silaha yenye alikuwa tu nayo ni mask yenye alikuwa anauzia watu. So hata tunauliza kwani Kenya tumefika wapi mahali mtu anajitafutia riziki, mask ya 10 bob inatuma apigwe risasi? So tuna condemn the act na tunasema huyo polisi alifanya hivyo achukuliwe hatua. Tungetaka IPOA ifanye kazi juu walikuwa wanataka kufix hii maneno, na tungetaka kusema hiyo maneno yenye kwa social media ya kusema kijana alipass, hiyo maneno tuiondoe, na anaitwa Boniface Mwangi, haitwi Joshua. So tungetaka kuclarify, na hajatoka. Tuliona MP fulani akisema ati ametoka Homa Bay, hajatoka Homa Bay, the guy come from Nairobi. Yeah, that's what I have.
Umemwona asubuhi na mzazi, yuko kwenye hali gani?
Yeah. Hali yake si mbaya, tumeweza kumuona ana respond vizuri, na daktari ametuambia pia atatuongelesha pia atuelezee kuna some steps zenye tulikuwa tunafuatilia ili tujue. Juu unajua ukiletwa hospitali alikuwa unknown, hakuwa anajulikana, lakini sasa kuna procedures zenye tumeambiwa tufuate. Kwanza ID yake ipatikane, juu sahii wanasema walikuwa wamemleta kama unknown, so from there Pia tunahitaji, kuna verdict fulani tunahitaji kutoka Milimani Law Court. From there sasa tukiilete, ndio sasa atachenjiwa, sasa ajulikane jina yake. Then from there tumeambiwa sasa we will follow the proper channel of knowing venye anaendelea.
Pengine madaktari wamekuambia hiyo risasi ilimkuta wapi? Kichwani, shingo, kwenye sikio au wapi?
Oh, risasi ilimpata hapa hivi, hapa ndio ilimpata, ndio ilimhit hapa hivi. Lakini jana alifanyiwa surgery, alikuwa theater sa, na hiyo ni kama hiyo bullet ishatolewa. Na tumemuona ako sawa juu hata venye alianguka jana, many people walikuwa wanasema ashaenda, lakini mi nimeconfirm tukiwa na baba yake tumeona ako sawa. This is not media spreading, ni kitu tumeona sisi na baba yake juu tulikubaliwa twende tumuone na tukaona ako sawa na ana proceed vizuri.
Asante sana.